Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shamra shamra bila shamra shamra, mashindano ya Olimpiki ya Tokyo 2020 yameanza, lakini tofauti na michezo iliyopita, na BBC itakuwepo kuwafahamisha zaidi.
Hatimaye siku imefika na michezo ya Tokyo 2020 inafanyika. Na waliahidi kutoa furaha kwa dunia wakati wa ufunguzi rasmi.
Baada ya watu 200 kufa na pia uporaji kwenye maduka tele kutokana na ghasia ya Afrika Kusini, nchi hiyo sasa yajaribu kurejesha hali ya awali. Huku nchi nyingine duniani zikihangaika kutoa chanjo ya COVID-19, jimbo moja huko India limefanikiwa kuchanja watu wazima kwa zaidi ya asilimia 80. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mashindano ya Olimpiki ya Tokyo 2020 yameanza, lakini kinyume na michezo iliyopita bila shamra shamra. Haya ni mashindano ya kipekee na hili lilijitokeza katika sherehe za ufunguzi kutokana na janga la korona. Sherehe zilifanyika kwenye uwanja mtupu, kwani ni watazamaji chini ya 1,000 walioruhusiwa kuhudhuria. Mmoja wao alikuwa ni Maliki, yani Emperor Naruhito, ambaye rasmi aliyefungua mashindano hayo. Katika hotuba zao, katibu mkuu wa Umoja Mataifa na waandaaji wamewakumbuka wale waliofariki dunia kutokana na COVID-19 na kusisitiza ujumbe wa matumaini. Na kwa kauli hiyo, michezo ya Tokyo 2020 ikafunguliwa rasmi. Alex Muridhi anatutembeza zaidi viwanjani.
Asante Zuhura. Waandalizi wanatumaini kwamba kwa kuanza michezo, wanaolalamika kuhusu michezo hii watanyamaza. Malalamiko yanaendelea huku Tokyo ikiandikisha idadi kubwa zaidi ya maambukizi katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Watu wengi Japan wameelezea upinzani wao wa mashindano haya kwa kuhofia virusi vya korona vitaenea kwa kasi zaidi, na kulikuwa na makundi madogo ya waandamanaji nje ya uwanja. Zaidi ya watu asilimia 50 wanafikiria haifai mashindano haya kuendelea, na bila shaka kumekuwa na utata kuhusiana na sherehe za ufunguzi. Kwa hiyo ukiwauliza raia wa Japan wanahisi nini kuhusu mashindano haya, nadhani itakuwa sawa kusema wengine wanatumaini yataendelea, lakini kwa njia salama. Lakini huku idadi ya maambukizi ya COVID ikiendelea kuzidi katika makazi ya wanariadha ya Olimpiki na Tokyo kwa jumla, hili ni jambo la kutia wasiwasi. Lakini mwenzetu Victoria Uwonkunda ameona mambo yakiwa vipi Tokyo.
Siku 365, yaani mwaka mzima. Hatimaye siku imefika na michezo ya Tokyo 2020 inafanyika. Na waliahidi kutoa furaha kwa dunia wakati wa ufunguzi rasmi.
Na ilikuwa fursa nzuri kwa Japan kuonyesha utamaduni wao kupitia mziki na sanaa, tena kwa njia ya madaha kabisa. Wanamchezo kutoka nchi 207 walibeba bendera za mataifa yao, miongoni mwao timu ya wakimbizi na nchi kadhaa za Afrika, akiwemo mwanamchezo mdogo zaidi kutoka Afrika mwenye umri wa miaka 15, Boipelo Amwa kutoka Afrika Kusini. Bado kuna hali ya tahadhari jijini Tokyo na itaendelea hadi Agosti 22 kutokana na kuongezeka kwa maambukizi. Masharti ni makali: barakoa lazima, watu kukaa karantini, vipimo vya kila siku na hakuna mashabiki uwanjani, iwe ni wenyeji au wageni. Jambo jingine katika mchezo hii ni kuwa idadi ya wanamchezo wanawake ni kubwa zaidi, ikiwa ni asilimia 48 ikilinganishwa na Rio mwaka 2016 ambapo ilikuwa asilimia 45. Pia kuna michezo mingine inayofanyika kwa mara ya kwanza katika kiwango hiki kama vile karate, kupanda miamba na mengineyo. Kuna washiriki kutoka bara la Afrika katika baadhi ya michezo hii. Katika hotuba zao, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na waandaji wamewakumbuka wale waliofariki dunia kutokana na COVID-19 na kusisitiza ujumbe wa matumaini. Na kwa kauli hizo, mchezo ya Tokyo 2020 ikafunguliwa rasmi. Victoria Uwonkunda, BBC, Tokyo.
Na sasa Tuelekee nchini Afrika Kusini ambapo mwogeleaji Chad le Clos angependa kukumbukwa kama nyota wa mchezo huo nchini mwake. Ili kutimiza ndoto yake, Chad atalazimika kujituma na kuongeza idadi ya medali zake za Olimpiki atakaposhiriki katika mashindano mjini Tokyo. Alizungumza na mwandishi wa michezo wa Afrika Celestine Karoney kuhusu changamoto za kujiandaa wakati wa janga la korona.
Ningependa kutambulika kama mwogeleaji hodari. Sitapenda kufahamika tu kama mwogeleaji aliyemshinda Michael Phelps. Itakuwa bora kusifika kama mchezaji nyota kutoka Afrika Kusini.
Mwogeleaji wa Afrika Kusini Chad le Clos ananuia kuacha alama ya kudumu katika mchezo wake. Anajivunia medali nyingi za mashindano ya dunia na michezo ya Jumuiya ya Madola. Ana medali 4 za Olimpiki ikiwemo dhahabu ambayo alitwaa mwaka 2012 alipomshinda mwogeleaji nyota Michael Phelps kutoka Marekani. Ndoto yake ni kufanikiwa hata zaidi mjini Tokyo licha ya kukumbana na changamoto chungu nzima wakati wa maandalizi yake.
Miezi 6 iliyopita imekuwa ni ya panda shuka. Waogeleaji nchini Afrika Kusini wamelazimika kukabiliana na tatizo la ukosefu wa sehemu za kufanyia mazoezi. Usafiri ulisitishwa mwezi Januari. Nilitatizika sana kwa kuwa makocha wangu na waogeleaji ninaofanya mazoezi nao walikuwa Ulaya na hawakuweza kurejea nchini.
Kuna mabadiliko ambayo umelazimika kufanya ili kukabiliana na hali hiyo mpya?
Nimelazimika kufanya mazoezi bila kocha. Nikishirikiana na waogeleaji wawili chipukizi, nilibahatika kuondoka nchini hadi Portugal kushiriki mashindano ya msururu wa Ulaya baada ya kutoshiriki mashindano kwa muda mrefu. Nadhani imekuwa miaka tangu nipate fursa ya kuwa katika bwawa la kuogelea la zaidi ya mita 50. Mafanikio yangu mjini Tokyo hayatategemea maandalizi pekee, bali uzoefu katika mashindano.
Michezo ya Olimpiki inafanyika licha ya upinzani kutoka kwa idadi kubwa ya raia wa Japan ambao hawataki michezo iandaliwe wakati huu wa janga la korona. Wewe kama Chad unatilia shaka kufanyika kwa michezo hii?
Ningependa michezo ya Olimpiki ifanyike, lakini ni dhahiri haitakuwa michezo iliyo na usawa. Nchi nyingi kama vile India bado zimetumbukia katika janga hili la korona, lakini kwa upande mwingine wachezaji wamekuwa katika hali ya kujiandaa kwa muda mrefu. Michezo ya Olimpiki itaibua matumaini kote ulimwenguni.
Chad atashiriki Olimpiki yake ya tatu akiwa ameathirika pakubwa na janga la korona, haswa baada ya kupoteza jamii. Matumaini ya Chad ni kuwa changamoto ambazo amepitia zitampa motisha kutoa medali mjini Tokyo.
Mjomba wangu alifariki kabla ya Krismasi baada ya kuugua COVID-19. Tukio hilo limenipa mtazamo mpya wa maisha. Familia yangu ilipitia wakati mgumu mwaka 2016 wakati mama yangu alikuwa anaugua saratani kabla ya Olimpiki. Nilirudi nyumbani na medali 2 za fedha na nilihuzunika kwa matokeo hayo, lakini nikirusha macho nyuma, matokeo hayo yalikuwa ni ya kufana, kwani mama yangu alipona na akawa huru. Kwa kuzingatia kile tulichopitia kama familia, mama yangu alipona saratani. Inasikitisha sana mwaka huu kushuhudia jinsi watu wengi wanapoteza maisha kupitia COVID-19. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa tofauti kwangu, kwani wapinzani wangu wanajumuisha waogeleaji wawili ambao wamevunja rekodi ya dunia. Jina langu halitakuwepo kati ya wanaopigiwa upato kushinda, lakini nitajituma sana ili nijihakikishie medali. Naamini mimi ni mwogeleaji hodari aliye na busara. Hiyo ndiyo nguvu yangu. Imani yangu kuu ni kuwa nitaibuka bingwa wa Olimpiki tena.
Chad le Clos katika maelezo hayo ya Celestine Karoney. Ni hayo tu Zuhura kuhusiana na michezo ya Olimpiki 2020.
Shukran sana Alex Muridhi kwa taarifa hizo za Olimpiki. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Haiti imefanya mazishi ya kitaifa kwa ajili ya Rais Jovenel Moise aliyepigwa risasi nyumbani kwake kwenye mji mkuu Port-au-Prince na watu wasiojulikana mapema mwezi huu. Mauaji hayo yameiingiza nchi hiyo katika mtikisiko wa kisiasa. Waziri mkuu mpya Ariel Henry aliapishwa siku ya Jumanne, lakini serikali hiyo ya mpito bado haina rais.
Nchini Ufaransa, wabunge wanalumbana iwapo waweke vikwazo kwenye baa, migahawa na usafiri wa umma kwa wale waliopata chanjo ya COVID au waonyeshe ushahidi kuwa hawana virusi hivyo. Kwa kile kinachoitwa pasi ya afya tayari kilianzishwa kwa ajili ya michezo ya ndani na ya kiutamaduni. Sheria hiyo inaharakishwa kupitia bunge huku idadi ya maambukizi ikiongezeka tena. Maandamano yamefanyika kupinga pasi au kibali hicho. Mnyanyua uzani wa Uganda Julius Ssekitoleko aliyetoweka kutoka kambi yake ya mazoezi ya Olimpiki huko Japan amewasili nyumbani baada ya kurejeshwa. Alipatikana na mamlaka za Japan akiwa ananunua tiketi ya treni baada ya kuacha ujumbe wa maandishi ukisema anataka kubaki Japan kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa sasa Julius anashikiliwa makao makuu ya polisi nchini Uganda kubaini iwapo amefanya uhalifu au la. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Nchini Afrika Kusini, miji na majiji inasafisha takataka baada ya vurugu za hivi majuzi zilizosababisha kuuawa kwa watu zaidi ya 300. Vurugu hizo zinatarajiwa kuathiri sana uchumi na zingeweza kusababisha kupotea kwa maelfu ya kazi, lakini hali ingeliweza kuwa mbaya zaidi kama jumuiya zisingelishirikiana kufanya kazi pamoja. Mwandishi wa BBC anaeleza juu jinsi mtu mmoja alivyomudu kuokoa zaidi ya kazi 2,000 huko Soweto. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Nhlanhla Lux anasherehekea mwisho wa ujumbe usio wa kawaida mjini Soweto, kitongoji kikubwa kabisa cha Afrika Kusini.
Tulikuwa na mpango wa kutekeleza jukumu hili hadi mwisho. Sasa eneo la maduka linafunguliwa, lengo limetimia.
Wakati wa vurugu za hivi karibuni na wizi wa ngawira ambavyo vilitikisa nchi vibaya, Mponya Mall, jengo kubwa kabisa la maduka makubwa mjini Soweto, halikuguswa. Shukran kwa Nhlanhla. Hivi ndivyo ingevyokuwa. Kituo kingine chenye maduka makubwa, Jabulani Mall, kilivamiwa na bado kimefungwa. Vurugu zilianza kutokana na kukamatwa kwa rais wa zamani Jacob Zuma baada aliposhindwa kufika mbele ya kamati ya uchunguzi wa ufisadi. Vurugu hizo ziliangukia katika wizi mkubwa wa ngawira katika majimbo ya KwaZulu Natal na Gauteng.
Vurugu zilipopungua, watu zaidi ya 300 walipoteza maisha yao. Majengo ya maduka makubwa yapatao 160 yaliharibiwa vibaya na maduka 3,000 yaliporwa. Mwale huo ni alama ya demokrasia yetu changa, unawaka mchana na usiku. Matukio ya wiki iliyopita ambayo Rais Cyril Ramaphosa anayaita uasi yalihatarisha miaka 28 ya ujenzi wa taifa na yalidhihirisha kuwa hata demokrasia yetu hii inaweza kuhatarishwa. Hali za kijamii za uchumi nazo pia ni za kulaumiwa. Baadhi ya watu wamekuwa wakionya kwa miaka mingi kuwa mlipuko utatokea. Vijana watatu kati ya wanne hawana ajira. Hali hii inawakatisha tamaa wengi juu ya mustakabali wao.
Kuishi hapa ni shida kila siku, lazima uhakikishe unaondoka hapa.
Hatimaye ingeweza kugharimu dola bilioni 3.4 katika uzalishaji bidhaa na kuhatarisha ajira 150,000.
Tunachohitaji kufanya hasa ni kuharakisha utekelezaji wa kuleta ajira huku tukihakikisha kuwa tunakuza uchumi na kuuendeleza kwa usawa kwa watu wote.
Kama isingelikuwa watu kama Nhlanhla, mambo yangelikuwa mabaya zaidi. Nelson Mandela aliwahi kusema ni rahisi kuvunja na kuteketeza, mashujaa ni wale ambao wanaleta amani na kujenga. Lakini kile machafuko haya yametukumbusha ni kuwa kuna mamilioni ya watu masikini na waliopuuzwa nchini humo, na wana sauti, nao pia wanataka wasikike katika demokrasia hii. Chama Omari Matata, BBC.
Huku mataifa mengi ya Ulaya na Marekani yakisonga mbele na mipango yao ya chanjo COVID-19, usambazaji wake nchini India unafanyika polepole, huku theluthi moja tu ya watu wazima wakiwa wamepata dozi moja mpaka hivi sasa. Lakini katika wilaya iliyoko mbali Changlang kwenye jimbo la Arunachal Pradesh lililoko mbali mashariki mwa nchi hiyo, zaidi ya asilimia 80 ya watu wazima wamepata dozi ya kwanza, kiasi ambacho kimepita wastani wa taifa. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Huu ni umbali wanaokwenda wafanyikazi wa afya kupeleka chanjo. Wanafanya safari ngumu kuvifikia vijiji vilivyoko mbali vinavyofikika kwa mguu pekee. Huku kukiwepo na joto kali, timu ya BBC ilipita msituni na Latgam Singh Pu na wenzake. Maambukizi ya COVID yamekuwa yakiongezeka hapa katika jimbo la Arunachal Pradesh. Kwa hiyo wanaharakisha kampeni ya kutoa chanjo.
Tunakwenda kwa miguu, mashua au madaraja. Kuna sehemu za hatari hapa. Jukumu letu kubwa ni kudumisha hali baridi ya sanduku la dawa ili kuhifadhi dawa hizo. Ndiyo maana tunajaribu kuvifikia vijiji haraka kadiri tunavyoweza.
Latgam na wenzake wanajitahidi sana, lakini kote nchini India kumekuwepo na changamoto nyingi. Serikali imelaumiwa kwa kuzembea katika kusambaza chanjo. Katika wilaya hii wametoa zawadi za fedha taslimu katika vituo vya afya vinavyotoa dozi nyingi zaidi.
Nusu saa, tunahitaji kutembea zaidi.
Baada ya saa nyingi, hatimaye waliwasili katika kijiji cha Kamlang. Nje ya shule tayari wanangojea chanjo. Ni mabadiliko kweli, kwani awali wanavijiji waliogopa kuchanjwa. Mtu huyu alikuwa miongoni mwa wengi waliohitaji kushawishiwa. Alielezea kuwa kulikuwepo uvumi mtu anaweza kufa au kuumwa baada ya kupata chanjo. Anasema wahudumu wa afya ndio waliowashawishi kupata chanjo hatimaye. Ilichukua wahudumu miezi mingi kuwashawishi watu 65,000 wanaoishi katika wilaya hii. Maafisa wanasema chambo inayotolewa kwa watu imeongeza wingi wa watu kujitokeza. Katika kijiji kilichoko karibu na Maitongpong, wanafanya kampeni ya uchanjaji katika siku ile ile wanapogawa mchele bure. Katika jumuiya hii ya wakulima, hii ni njia bora ya kuwahimiza watu kujitokeza.
Watu wengi ni wakulima, lazima waweke kando siku mbili, ya kwanza ya kupata mchele na nyingine ya kupata chanjo. Kwa hiyo wazo ni kuzipanga siku hizi pamoja, taiweka kando siku moja tu.
Ingawa Changlang inaongoza kwa kutoa chanjo, mpango wa chanjo wa India unaendelea pole pole. Bado kuna mambo mengi ya kufanya kufikia lengo lake la kuwapa kinga watu wazima wote Milioni 950 kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Beryl Ombani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuangazie taarifa nyingine za michezo mbali na Olimpiki. Memphis Depay ametambulishwa rasmi kama mchezaji wa Barcelona baada ya kujiunga akitokea timu ya Ufaransa ya Lyon. Depay mwenye umri wa miaka 27 amesaini mkataba wa miaka 2. Mkataba wake wa miaka 4 na Lyon ulikuwa umefika tamati. Mbio za marathon za Dar UK zinatarajiwa kufanyika Jumamosi hii jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mbio hizi pia zitajumuisha kilomita 5, kilomita 10 na nusu marathoni. Lengo kuu ni kusaidia kuchangisha fedha za watoto walioathirika kwa kuwa na majimaji kupita kiasi ndani ya ubongo na kuwasaidia katika upasuaji. Washindi watakabidhiwa zawadi za fedha taslimu pamoja na medali. Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania Jakaya Kikwete anatarajiwa kushiriki mbio hizo.
Kitu ambacho tumekiona ni changamoto hii ambayo na sisi kama wazazi au jamii tumeguswa, ndio maana tumekuja na njia hii ya kuandaa mbio za Mr. UK Marathon kwa ajili ya kusapoti watoto au wenye matatizo.
Naam, majongoo bahari ni chakula kinachopendwa sana barani Asia, hasa Uchina, na ni ghali sana. Zanzibar ni nchi ya pili baada ya Madagaskar katika ukanda wa Afrika kuanzisha ufugaji wa viumbe bahari yakiwemo majongoo bahari. Humphrey Mgonja alitembelea mashamba hayo visiwani Zanzibar na kuandaa taarifa hii.
Dhahabu baharini, fursa mpya ambayo imezalisha ajira na kuongeza pato la taifa kwa kuchangia ongezeko la kodi. Vikundi na watu binafsi huunganishwa na kupewa mafunzo namna ya kufuga jongoo wa pwani na kupata masoko.
Dhana hii ilipokuja ikawa ngumu kwanza kueleweka, lakini sasa sisi tujaribu kutoa elimu kupitia sehemu mbalimbali. Tumetembea sehemu mbalimbali, tushaenda mpaka Omani pia kutoa mafunzo haya majongoo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanapata mwamko na wanajua faida yake.
Sasa tumejua jongoo aina moja ndo ambayo inaweza kufugika, jongoo mweupe au jongoo tope anaitwa, lakini hapa Zanzibar kuna majongoo aina 13 ambazo zinafanya vizuri katika soko la majongoo, lakini aina moja tu ambayo ndo tuliopata elimu na katika hapa Afrika ambayo ndo inofugwa huyu jongoo mweupe.
Hapo awali majongoo haya yalikuwa yakivunwa baharini. Kwa sasa imepigwa marufuku ili kuhamasisha ufugaji wa kisasa. Hiki ni kituo cha kutotolesha vifaranga vya baharini ikiwemo majongoo, kisha huuzwa kwa wakulima.
Changamoto nyingine katika uzalishaji wa majongoo ni vifo katika ile steji ndogo.
Kwa sababu sisi hatuna ujuzi sana katika kuzalisha majongoo, ndio maana tunapata hii changamoto kubwa sana hapa mwanzoni, vifaranga kufa.
Soko kubwa la majongoo lipo katika nchi za Asia, hasa nchini Uchina, ambapo kilo moja kwa hapa Zanzibar hununuliwa kwa wafugaji mpaka dola 100. Ni katika maandalizi ya kuandaa jongo hawa wa pwani, huchemshwa hapa kwa muda kadhaa, kisha kwenda kuwekwa kwenye chumvi, baada ya hapo kuanikwa na tayari kwa kusafirishwa. Naambiwa kwamba pamoja na changamoto zote za kupata vifaa vya kisasa, lakini kikundi hiki kinaweza kuzalisha hata zaidi ya tani 1. Hadi sasa kuna wafugaji wa majongoo zaidi ya 30,000. Mahitaji ya majongoo ni makubwa sokoni kulinganisha na upatikanaji wake. Serikali ya Zanzibar iliwekeza katika sera ya uchumi wa bluu, huku ikiwa na mpango endelevu wa kuimarisha ufugaji wa majongoo na kuupa kipaumbele baada ya kuona faida zake.
Kwa hiyo tunajitahidi kwamba tukishakuwa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuanzisha shamba, tunakwenda kijiji kimoja tunaanzisha, ili linakuwa shamba darasa, kijiji cha pili wanajifunza, na wakiwa tayari tunawapelekea vifaa. Kwa hiyo tunaendeleza. Nafikiri kwa kukadiria mpaka tukimaliza mwaka 2021 hii Disemba, tutakuwa tunakaribia nusu ya visiwa vyetu, tutakuwa tayari watu wameingia kwenye ukulima wa majongoo.
Shirika la Chakula na Kilimo limehadharisha kuwa akiba ya majongoo wa pwani inaelekea kupungua ulimwenguni. Hivyo basi, serikali inatarajiwa kuwekeza zaidi kwenye kutoa elimu ya ufugaji. Humphrey Mgonja, BBC, Zanzibar.
Naam, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Na watakieni nyote mlale unono, lakini namwacha na picha hizi kutoka Tokyo katika ufunguzi wa mashindano ya Olimpiki ya 2020 ambayo hayakuwa na shamra shamra kama tulivyozoea.